Harambee! Huyu Osoro akitaka kutukana Matiang'i aende amtukanie Sugoi. Vijana mpo? Nyinyi vijana, huyu kiongozi akitukanwa tena nitatafuta nyinyi nichape nyinyi kiboko. Mtakubali atukanwe? Mtakubali? Harambee! Sasa huyu Kasongo anasema ati atapeleka sisi Singapore. Ni uongo si uongo? Pale kwetu wacha maneno ya Singapore kwa sababu tunamchekelea. Akitaja tu jina Singapore zote tunaanguka na mche. Tufanye practice. Mnajua kucheka? Na mvumilie. Nikitaja Singapore mcheke kabisa. Wacha nijifanye William Ruto. Nijifanye yeye. Watu ya Keroka, nimefika hapa. Mnajua mimi ni mtu ya Mungu. Mnajua mimi sina maneno mingi. Mnajua mimi nawapenda. Mnajua mambo ya barabara nimepanga. Hawa kina Matiang'i walikuwa wananisumbua. Contractor alikuwa na shida. Nimemtoa nitalete mwingine. Hata hii mambo ya University ya Bomet, Machogu ndiye aliharibu. Nikamfukuza nikalete Migosi. Sasa itajengwa. Sasa watu ya Keroka naomba. Saa hii mambo ya bottom up iliharibika kidogo. Nilikuwa nimepanga vizuri, nikachanganyikiwa. Lakini sasa nimeketi na wataalamu, nimepanga vizuri. Watu ya Kisii, naomba munipatie miaka 5 nitengeneze Kisii ikae kama Singapore. Harambee! Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho naomba huyu kiongozi ndio afaulu. Lazima mtafutie yeye jeshi ya kutembea naye, si ndio? Lazima kiongozi akuwe na jeshi. Mimi William Ruto aliniweza kwa sababu sikuwa na jeshi langu. Nilienda harusi na gari yake, kufika mtu akaniambia nishuke. Sasa nimerefuka, nimetengeneza gari yangu. Akitaka harusi tukutane, mtu akuja na gari ya huyu Fred Matiang'i ndio afaulu. Lazima mpatie viongozi, governor, senator, women rep, MP na MCA kwa chama ambaye anaongoza ndio apate askari ya kutosha. Harambee! Asaidiwe, asaidiwe, apewe askari asipewe? Na niulize nyinyi wa Kisii, ndio heshima ya huyu kiongozi ingie from today. Wale wabunge hawatembei na yeye, wakija hapa mnaambia warudi kwa Kasongo, si ndio? Si ndio? Mkifanya hivyo heshima ya huyu kiongozi itapatikana na yeye atapata nafasi ya kumwacha hapa atembee na sisi Kenya, ndio aweze kufaulu, si ndio? Ya mwisho, kwa sababu huyu Kasongo mimi namjua, si mimi nilimsaidia akakuwa rais, nikampatia kura 4 million, akanipiga teke. Mwenye kujenga ndio anajua kubomoa, si ndio? Kwanza kujenga ni ngumu sana kuliko kubomoa. Kujenga ni miaka 3, kubomoa ni 2 hours. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Sasa hii mtu mimi namjua. Tukitoka leo, tukitoka hapa siku ya Jumatano, atapanga safari ya kurudi. Atapanga. Na mtaniamini mimi namjua. Sasa yeye akija, nataka nimchanue kidogo. Pale mlimani mimi naendaga anarudi. Nikampangia. Nikampangia. Kasongo apangiwe asipangiwe? Tumpangie tusimpangie? Mnataka tupangie yeye? Sasa pale kwetu tumesema kuongea na yeye ni biashara. Kwa sababu yeye ni mtu ya uongo. Tukasema hatuwezi sikiza uongo yake bila kulipwa. Na bei ya kusikiza uongo ni bei ya hali ya juu. Pale kwetu mlimani, bei ya kusikiza Kasongo akiitana mkutano, mzee ya nyumba 10, chief, assistant chief ama MCA akuja nyumbani awache 3,000 na bibi huko nyumbani. Ndio wewe utoke uende mkutano. Ukifika kwa mkutano usipige makofi. Akitaka upigie uongo makofi aongeze 2,000. Si ndio? Si ndio? Na akitaka ucheke kuona meno ya Mkisii aongeze elfu ngapi? Kasongo anyolewa si.